Tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahziun, sisi tukikutana na wale Waislamu huwa tunawafanyia shere tu, waunga kwetu mkono ni kwa istihzai tu, si kama ndo tuko pamoja na wao kiitikadi. Allahu yastahzi'u bihim, Allah naye anawafanyia istihzai vile vile. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, na anawapururia kwa kuwapa muda wanaogelea kwenye upotovu wao. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao ishtarau dhalalata bilhuda, wamenunua upotovu kwa uongofu. Yani upotovu ndo wameufanya bidhaa adimu muhimu sana kwao, wakaununua ule upotovu kwa gharama. Gharama walioitumia kununulia upotovu ni ule uongofu waliopewa. Wamepewa kitu safi kabisa, uongofu, wakishikamana nacho hicho wanafaulu duniani na akhera. Lakini baada ya kupokea ule uongofu ulipowafikia, wakaufanya ndo pesa, ndo thamani ya kununulia upotovu kwa makusudi, wakatupa uongofu waliopewa kwa kukumbatia upotofu. Kwa hiyo ni kama kwamba wamepigiwa mfano wa kufanya biashara, wamenunua bidhaa mbovu kwa thamani kubwa. Ishtarau, wamenunua, adhalalata, wameununua upotovu. Kitu kilikuwa kiko mbali na wao, hawakimiliki, hakikuwahusu, lakini wakakitafuta kwa gharama, wakakinunua. Wamenunua upotovu bilhuda, kwa uongofu walionao. Uongofu ndo waliopewa wao, lakini wakaufanya ndo thamani ya kununulia upotofu. Fama rabihat tijaratuhum, haikutia faida biashara yao hii. Fama rabihat tijaratuhum, haikutia faida biashara yao hii. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Wenyewe wanajihesabu wana mwongozo safi, wanaongozeana kwa mwongozo huo, lakini mwongozo wenyewe si mwongozo kupata, hawakuwa waongofu hata kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa, wa idha laqu alladhina amanu, wanapokutana na waumini, qalu amanna, husema sisi pia tumeamini. Yani wa idha raau almu'minina, watu wanafiki wanapowaona waumini wenye imani ya kweli, wasadafuhum, na wakasadifiana kukutana nao, kukaa nao. Wanafiki wanapokuja katika kikao wakachanganyika, au wakienda wakakutana na watu wenye imani nzuri, basi hujidai kuwaonea muhali na haya, na wao wakawaambia, na sisi ni wenzenu, tuko pamoja, hatuna matatizo, tufanyeni mambo ya kheri kwa ajili ya dini yetu, tuweze kufuzu duniani na akhera. Maneno matamu yenye kutia moyo wanatoa wanapokuwa wamekaa na Waislamu wa kweli. Idha raau almu'minina, wanafiki wanapowaona waumini, wasadafuhum, wakasadifu kukutana nao, kukaa nao, adhharu lahumul imana, huwa wanawadhihirishia imani, walmuwalata, na huwa wanachunga muwala, wanakuwa na nidhamu, discipline ya hali ya juu. Nifaqan, wanafanya hivyo kwa unafiki, walioyaficha moyoni mengine, lakini maneno wanayoyatamka matamu na vitendo vizuri vyenye kuonekanwa huwa wanafanya. Wanaswali vizuri, wanafanya mambo mengi yenye kuonekanwa katika mambo ya kheri, kiasi kwamba mwenye imani hushawishika akaona huyu ni mwenzetu, huyu ni Muislamu, anapenda sana dini hivyo, yule ni mtu mcha Mungu sana, lakini alionayo moyoni ni tofauti na yale yanayoonekana machoni mwa watazamaji. Adhharu lahumul imana wal muwalata nifaqan, huwa wanawadhihirishia waumini imani na wanafanya mambo ya muwala ya insafu yenye kuonekanwa, lakini hufanya hivyo kwa kubabaisha na kuficha walionayo moyoni. Ni unafiki ndio wanaofanya. Wa musaniatan, wanatenda kazi ya maigizo, sanaa tu, wana act kama wanafanya kheri na wanaipenda kheri, lakini mioyoni mwao sivyo walivyo. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakiondoka panapo waumini safi, wakienda kwa mashaitani wao. Mashaitani sio majini ya mizimu ya kwao, hapana. Shaitani kwa lugha ya Kiarabu, tafsiri yake kwa Kiswahili ni kitu chochote kibaya, ndio huwa kinaitwa shaitani. Akiwa jini mbaya, shaitani. Akiwa mwanadamu mbaya, shaitani. Jambo lolote lenye udhia, shaitani. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu alivyosema wa idha khalau, wakikaa faragha, ila shayatinihim, wanapokwenda kwa wale mashaitani wao, takusudia Mwenyezi Mungu kusema wa idha infaridu, wa idha nfaradu, wanapopwekeka wakawa watu wa aina yao peke yao wanaojijua wenyewe. Warajau ila ruasaihim, wakarudi kwa maraisi wao, wakubaraihim, na wakubwa wao, wakubwa wao wa kazi, viongozi wao wa nchi au viongozi wa makabila, viongozi wa wapi. Wakikutana na watu wanaowaheshimu sana kuliko Mungu na Mtume, wakubwa wao, ahlu dalali wa nifaqi, wakubwa wao watu wanaofuata mwongozo wa upotovu, sio wa dini, au kama ni watu wa dini, wale wenye itikadi ya unafiki, wanaficha mambo mabaya lakini wanadhihirisha mazuri. Sasa wakikutana watu wanaojuana kwa tabia zao wenyewe kwa wenyewe, qalu, pale huwa wanasema mengine kinyume na walivyosema huku, tumeamini sisi ni wenzenu, tunaamini malipo, tunampenda Mungu na Mtume. Wanayasema haya wanapokuwa na Waislamu, lakini wakikaa na wakubwa wao, qalu, huwa wanasema kuwaambia wakubwa wao, inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mtu kaja msikitini, kavua nguo zake za kazi, kavaa vizuri, anaswali, anasikiliza darsa, anashiriki maulidi, anafanya mambo yenye kuonekanwa onekanwa, ili na yeye achanganyike na watu wa dini, wamuhesabu mwenzao, wasimtilie mashaka. Lakini akirudi tu kwa wakubwa wake, anabadilisha maongezi, kauli zake zinakuwa nyingine. Qalu inna ma'akum wa innama nahnu mustahzi'un, wanawaambia sisi tuko pamoja na nyinyi, tukienda kule si huwa tunawakejeli tu, tunawacheza shere tu, tunawavika kivuli tu, wasitushtukie nini tunapanga, nini tunadhamiria, nini tunafanya. Kwa hiyo wale lazima uwadanganye. Tena wenyewe wanakuwa wanaridhika vile wakituona tuko pamoja nao tunapanga, lakini sisi kabisa hatukubaliani na itikadi yao, wala hatutendi matendo wanayotenda kwa ridhaa au kwa mapenzi. Inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Wa innama nahnu mustahzi'un, sisi tukikaa na wale Waislamu wenye imani ya Muhammad huwa tunawafanyia kejeli tu, tunawacheza shere tu, si kama na sisi ndo tuna imani kama walionayo wao. Hapana. Yani qalu, huwa wanasema lahum, kuwaambia hao ruasauhum wa kubarauhum, maraisi wao na wakubwa wao. Wakifika huko wakiripoti kazi zao husema nahnu ala dinikum, sisi tuko kwenye dini yenu waheshimiwa. Wa ala mithli ma antum alayhi, sisi tuko pamoja na nyinyi kwa hayo mlionayo, mnayopanga, sisi ndio tunayoyatendea kazi. Hatuwasikilizi wale wapuuzi wapumbavu, kama ilivyozungumzwa katika aya ya nyuma hapo. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa aminu kama amana nnasu, hebu na nyinyi aminini kama wanavyoamini watu wengine, hebu tengenezeni imani zenu. Qalu, wao huwa wanasema anu'minu kama amana sufahau, hivyo sisi tuamini imani walioamini wapumbavu. Kwa hiyo imani ya kweli kwa wao ni upumbavu, hawawezi kuamini imani ya upumbavu kama hiyo. Wakikutana na watu wema ndo hutangaza ile imani yao kwa maneno yenye kusikilikanwa na hutenda matendo mazuri yenye kuonekanwa. Na wenyewe wakifanya haya, wakisharudi kwa wakubwa wao, wanawaambia tulifanya vile kwa kuwacheza shere, tulikuwa tunawahadaa na kuwadanganya waone kama sisi ni wenzao, lakini sisi tuna yetu tunayoyatafuta. Inna ma'akum, sisi bado tuko pamoja na nyinyi waheshimiwa. Nahnu ala dinikum, sisi tuko kwenye dini yenu.
Kama ni demokrasi, demokrasi ndo wanaithamini zaidi. Kama ni dini yao ya jadi ya mila, hiyo ndo wanaithamini zaidi. Lakini akenda msikitini ndo kwa sababu wako wenyewe, inabidi wawadanganye danganye hivyo hivyo ili muradi wao upate kutimia. Lakini tukija kwenu sisi wazee, mtuelewe kwamba inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi kwenye dini yenu, na sisi ndo dini yetu. Dini ya Muhammad na watu wake hatuielewi sisi, wala haina maslahi kwetu. Nahnu ala dinikum, sisi tuko kwenye dini yenu waheshimiwa. Wa ala mithli ma antum alaihi, na tuko kwenye hilo hilo mlilonalo nyinyi. Msimamo wenu ndio msimamo wetu, kauli yenu kwetu sisi sheria tutatekeleza, hatuwezi kukuendeeni kinyume hata kidogo. Nahnu ala ma antum alaihi, sisi tuko kwenye hayo mulio nayo nyinyi, min al-i'tiqadi, kwenye itikadi yenu, na sisi ndio tulioitakidi. Wa innama nastahzi'u bilqaumi wa naskharu minhum, sisi huwa tunawafanyia istihzai tu wale jamaa na tunawafanyia maskhara. Biidhhari limani, tunawafanyia istihzai kwa kudhihirisha imani, lakini moyoni mwetu haimo. Hatuna imani kama walionayo wao. Sisi imani yetu ni kama mlionayo nyinyi waheshimiwa. Ndiyo tabia yao. Qala ta'ala raddan alaihim, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kwa kuwajibu watu wenye tabia na dasturi kama hii, ya kwamba kumbe hana imani ya kweli ya dini. Hata akionekana msikitini au kwenye mikusanyiko ya dini, yeye huwa haimuhusu, hana mapenzi nayo. Yeye ana mambo yake mengine yaliyompeleka pale, hayo kwake yeye ndiyo muhimu zaidi. Sasa Allah amesema kuwajibu watu kama hao, Allahu yastahzi'u bihim, Allah na yeye anawafanyia istihzai vile vile kama wao wanavyofanya istihzai, Allah na yeye anajua istihzai yao. Yani maana yake ni kwamba Allahu yujazihim, Mwenyezi Mungu atawalipa ala istihzaihim, kwenye istihzai yao, kejeli yao, Mwenyezi Mungu anawalipa. Bil imhali, malipo anayowafanyia ni kule kuwapururia. Kama yeye ni ofisa aliyeteuliwa kufanya kazi yake fulani mpaka misikitini, Allah humpa maslahi na natija na mapenzi kwa wakubwa wake, jinsi anavyofanya kazi vizuri, kadiri anavyosifiwa na kuongezwa cheo, yeye ndo huona anapendeza mpaka kwa Mungu, mambo yake yananyoka. Kwa hiyo kadiri anavyonyookewa na mambo yake kikazi, ndivyo anavyoharibu dini zaidi na akawadhuru Waislamu na dini yao zaidi. Yeye mwenyewe ndo anaona kapata, lakini kumbe na Mwenyezi Mungu ndo kejeli anayomfanyia ile, ndo istihzai anayomfanyia. Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu naye huwafanyia istihzai watu kama hawa wasio na imani thabiti kwenye dini. Yujazihim, anawalipa ala istihzaihim, kwenye istihzai yao, bil imhali, kwa kuwapururia na kuwapa muda na kuona mambo yao yanawanyokea. Thumma bin nakali, alafu mbele wanakokwenda baada ya kifo na wamekufa kwenye tabia zao mbaya, Mwenyezi Mungu anakutanisha na adhabu. Kaishi duniani kastarehe, kafanya kazi zake alizopewa za dunia vizuri, lakini sio za dini, sio za Mungu. Na alipofanya kazi zake zimeidhuru dini, zimewadhuru watu wa dini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamuadhibu. Hiyo ndo anavyolipwa mtu kama huyo. Maana watu wenye imani wana msimamo wa moja kwa moja, na wanayoyafanya yanakuwa na maslahi kwa dini, kwa Waislamu na Uislamu wenyewe. Huyu yeye anafanya kazi yenye madhara kwa Waislamu na Uislamu, na anajipongeza kwa wakubwa wake kwa kuambia, mimi kule huwa ninakwendea yangu, siko pamoja na wao. Kwa hiyo Mungu humpururia, akampa faida ya duniani, akaona mambo yake yanamnyookea vyema ya duniani, lakini Mungu humpururia mpaka kama siku zake zimekwisha, mauti yakamfika, hajatubia, hajajirekebisha, anakufa na anaingia kwenye adhabu moja kwa moja. Qala Ibnu Abbasin, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema watu kama hawa walikuwepo hata wakati wa uhai wa Mtume na wataendelea kuwepo hawa mpaka siku ya Kiyama. Sasa Ibn Abbas anasema yaskharu bihim, Mwenyezi Mungu na yeye huwa anawafanyia maskhara, linnakamati minhum, kwa kule kuja kuwatokezesha kwenye nakama, kwenye adhabu. Maana Mwenyezi Mungu anasema azizun dhuntiqam, ana nguvu ya kulipiza kisasi.
Kejeli zote anazofanyiwa, hadaa zote anazochezewa, yeye anazitambua, na atakuja kumlipa mtu hadaa amfanyie matokeo ya hadaa yake, na mtu mwenye kukejeli atampa tu matokeo ya kejeli yake. Kwa hiyo anasema Bwana Abdullah ibn Abbasi kwamba yaskharu bihim, Mwenyezi Mungu naye huwa anawafanyia wenye kufanya maskhara maskhara, kama wanafanya kejeli naye huwa kejeli. Linnikmati minhum, kwa kuwapa na kama mambo ambayo yatawatokezesha kwenye adhabu moja kwa moja. Wayumli lahum, na huwapururia kuyafanya yale mambo, wanadumu katika kuyafanya mambo ambayo matokeo yake yatakuwa ni adhabu. Kwa hiyo kama ni mfitinishaji ataandika ripoti zake mbaya dhidi ya misikiti, dhidi ya watu wa misikiti, dhidi ya watu wenye kuihuisha dini, awafitini, apongezwe kwa uzuri wa kazi yake, jinsi alivyofanikiwa kuidhalilisha dini. Wakubwa wake wakiona dini inakuja juu kwa kasi ya tishio, hebu fanyeni maarifa, basi wanafanya maarifa kama walivyofanya watu wa Maka kudhibiti kasi ya ongezeko la watu wanaomuunga mkono Muhammad. Kwa hiyo wako watu ambao walikuwa Madina wanadhihirisha Uislamu, lakini wao sio Waislamu. Wanapanga na kutekeleza mipango yao kwa kuiendesha kwa ufundi zaidi, kwamba dini isije juu na matakwa yao ndiyo yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo kauli zao zilikuwa za namna mbili. Wakikaa na Waislamu wanatangaza imani zao na wanatenda matendo yenye kuonekanwa. Wakirudi kwa wakubwa wao wanawaambia, sisi bado tuko pamoja na nyinyi, lakini tumekaa vile, tumefanya vile kwa ajili ya kuwahadaa wale watu tupate kutimiza muradi wetu. Kwa hiyo Mungu anasema yastahzi'u bihim, na yeye anawafanyia istihzai, hali ya kuwa istihzai ni jambo baya. Mwenyezi Mungu hafanyi mambo mabaya, istihzai ni jambo baya. Sasa Allah yeye sio kwamba akifanyiwa uovu na yeye hulipiza uovu. Allah hafanyi uovu, lakini anasema hivi kwamba yeye atawalipa matokeo ya uovu wa istihzai yao. Fa qauluhu ta'ala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu aliyosema kwenye aya nyingine, wa umli lahum inna kaidi matinu, nitawapa muda waishi kwenye mambo yao, wastarehe na dunia yao, lakini siku ya kuwatia mkononi wataelewa kwamba vitimbi vyangu mimi nikimtia mtu mkononi adhabu yangu inakuwa kubwa na mipango yangu madhubuti haiwezi kupanguliwa na mtu yoyote. Umli lahum, ninawapururia kwa kuwapa muda wastarehe zaidi, waishi maisha bora ya fahari, wafanye yale mambo ambayo roho zao zinapenda. Nitawapa muda wa kufanya hivyo, lakini kila sekunde moja ya uhai wao na kila tendo wanalolifanya nina rekodi na nitawalipa kwa hilo. Kwa hiyo mtu kapewa muda mrefu, posti ya kazi yake nzuri, kila akiamka mzima wa afya na kazi zake kila akipeleka anapongezwa, matokeo yake yanakuwa bora. Yeye mwenyewe anaona kapata sana, na kwa sababu kila akilala akiamka yuko salama, anaona bila shaka hata Mungu bila shaka akakubali kazi yangu, maana kama ningelimuudhi basi angelinichukulia hatua, lakini kwa kuwa leo kaamka mzima na kesho mzima na mambo yake yanakwenda kama kawaida, yeye mwenyewe anaona anavyofanya sawa, hajakosea. Kumbe Mwenyezi Mungu kila mtu humpururia akampa muda, privilege zake za kiduniani haziingiliwi kati na ukafiri wake au ubaya wa matendo anayoyatenda. Sababu Mwenyezi Mungu akishapanga jambo, akaamua jambo, akaliwekea muda jambo, havunji mikataba yake kutokana na jeuri au uovu wa mtu anaofanya. Kufanya kwake ni maamuzi yake mwenyewe. Akiamua ashikamane na mambo ya kheri mema yaliyotangaziwa, matokeo atayapata mwenyewe. Akiamua ashikamane na mambo mabaya ya maudhi, matokeo yake pia atayapata mwenyewe. Kwa hiyo Allah hana haraka, hana papara ya kuintervene, kuingilia kati uhuru au hiari aliyompa mja wake. Kaamua kutumia uhuru wake kwenye kheri, faida yake mwenyewe. Akiamua kuutumia uhuru wake kwenye shari, hasara yake mwenyewe. Ndiyo mitihani ambayo watu wamewekewa duniani. Kwa hiyo Allah amesema wa umli lahum, ninawapururia na kuwapa muda. Inna kaidi matinun, njama zangu mimi ziko famu, madhubuti kweli kweli, hawawezi mimi wakanishinda kwa hila au njama. Hiyo ni aya ya 183 ya Suratul A'raf.
Qala Ibnu Kathiri, Ibnu Kathiri naye amesema kuhusiana na aya hii, Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu naye anawafanyia istihzai watu kama wao wanavyofanya istihzai. Anasema Ibnu Kathiri, hadha ikhbarun min Allahi, hii ni habari kutoka kwa Allah, anatujulisha sisi, anatuelimisha sisi, anatufahamisha sisi, annahu mujazihim, kwamba yeye Mwenyezi Mungu atawalipa watu kama hawa wenye kutangaza midomoni tu Uislamu, lakini kwa vitendo wanauchukia. Wanafanya mambo yenye kuonekanwa, lakini hawana ikhlasi wakati wanapotenda. Hawamtendei Mungu mambo yao, wanatenda kwa sababu zao nyingine. Mujazihim, Allah ni mwenye kuwalipa watu kama hawa jazaa istihzaihim, atawalipa malipo ya ile istihzai wanayofanya. Wao wanafanya kejeli, lakini Allah hana kejeli, hamkejeli mtu. Yeye anarekodi ile kejeli aliyofanyiwa na atailipa kejeli ile malipo yake yanayostahiki. Wa muaqibuhum, na Mwenyezi Mungu yeye kawa ni mwenye kuadhibu watu kama hawa, uqubatal khadai, adhabu atakayoipata mtu mwenye kufanya khadaa. Kwa nini usiwe mkweli na muwazi? Ufanye khadaa mpaka kumhadaa Mungu wako, kama kwamba haelewi wewe umekusudia nini na unafanya nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawalipa watu matokeo ya khadaa waliofanya, malipo anayostahiki kulipwa mtu anayefanya khadaa, atawalipa watu kama hawa. Fa akhraja al-khabara, Mwenyezi Mungu akatoa statement, habari anil jazai, kuhusiana na malipo. Makhrajul khabar, pahala pa habari, anil fi'li, inayohusiana na kitendo. Istihzau ni kitendo, watu wanafanya kitendo cha istihzai, na Mwenyezi Mungu akaleta kwa lugha ya kitendo vile vile, Allahu yastahzi'u bihim, lakini Allah yeye kakusudia habari, hakukusudia fi'li. Awa yeye atalipa istihzai aliyofanyiwa, yeye hatawafanyia istihzai, kwa sababu kama ni haki za kuishi kawapa, wanaishi. Kama ni riziki anatoa yeye Allah, hajawahini riziki zao viumbe wake kwa sababu ya ukafiri wanaofanya, anawapa riziki. Na kila akifanya ukorofi na kufitinisha watu, kazi yake inapongezwa, anapewa mshahara, anaona maisha yake yanazidi kuwa bora. Kwa hiyo Allah hajamfanyia huyu khadaa. Kama ni muungwana alistahiki alipe shukurani, ajue mimi Mola wangu kaniumba na kanineemesha kwa neema ambazo wengine hawana. Sasa kama ni muungwana, kwa kule kupata kwake mshahara zaidi, kwa kule maisha yake kuwa bora zaidi, alikuwa angalau amshukuru Mungu tena arudi apatane na Mola wake. Kwa hiyo Allah kazungumza habari kwa lugha ya kitendo kwamba mimi nitafanya istihzai. Hafanyi istihzai, kakusudia kwamba nitawalipa malipo anayostahiki kulipwa mtu anayefanya istihzai. Tunafahamiana? Atawalipa Mwenyezi Mungu malipo anayostahiki kulipwa mtu anayefanya istihzai au kejeli. Fa innahu ta'ala, kwa hiyo hakika yake Mwenyezi Mungu mtukufu, mujazihim, atawalipa watu hawa jazaa al-istihzai, malipo ya kule kufanya kwao istihzai. Wanamfanyia inda mtume wa Mwenyezi Mungu, wanawafanyia inda watu walioamini dini sawasawa, wanaifanyia inda na dini yenyewe kuiharibu, kuifanya isifikie katika heshima yake kamili. Allah atawalipa watu kama hawa wenye kuzorotesha maendeleo ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Wenyewe wanaona duniani wamepata kwa kulinda hicho wanachokilinda, kwa kukifanyia kazi hicho wanachokifanyia kazi, lakini Allah anajua kwamba kazi yao walioifanya athari yake dini yake ni kubomoka zaidi na kudhoofika kwa watu walioifuata dini. Atawalipa watu hao kejeli walioifanya na matokeo ya kazi yao watayaona baadaye, sio leo. Leo watapata sifa kwa wakubwa wao, mishahara mizuri, maisha bora kuliko watu wengine, lakini waelewe kile walichokivalia njuga kukihujumu kina mwenyewe, na mwenyewe atalipa hujuma aliyofanyiwa. Wa muaqibuhum uqubata alkhadai, na Mwenyezi Mungu atawalipa hawa adhabu anayostahiki kulipwa mtu aliyefanya khadaa. Fa akhraja alkhabar, Allah ametoa habari anil jazai, kuhusiana na malipo, Makhrajul khabar, mahala penye kutoka habari, anil fi'li, ya kitendo, alladhi, kitendo ambacho istahaqu al-iqaba alayhi, wanastahiki watendaji wa kitendo hicho adhabu kwa hicho kitendo. Wamefanya kitendo kibaya, athari yake pia haikuridhisha. Athari ya kazi zao ni kuanguka kwa dini na kudhoofika kwa watu wa dini. Kwa hiyo Allah atawalipa wanafiki habari, kazi, matokeo ya kile walichokifanya duniani. Falafdhu muttafiqun wal maana mukhtalifun. Kwa hiyo matamshi yamewafikiana. Utaona kama matamshi yamewafikiana kwamba yastahziuna minan nasi, wanawafanyia watu istihzai, wallahu mustahzi'un bihim, na Mwenyezi Mungu naye atawafanyia istihzai. Matamshi yamewafikiana, lakini wal maana mukhtalifun, maana ya matamshi hayo mawili inatofautiana sana. Wao wanafanya istihzai na Allah akasema anafanya istihzai dhidi yao, lakini matamshi tu ndio yamefanana, maana za istihzai hizi mbili tofauti. Wa ilaihi, na katika kuelekea ufahamu wa matamshi haya ya namna mbili, wajahu kullu ma fil Qur'ani, yanaelekezwa matamshi yote yaliyomo ndani ya Qur'ani yaliyofanana kama hivi, min nadhairin, katika mtazamo wake. Yani kuna matamshi kama haya mahala mwingi tu kwenye Qur'ani. Mithlu, mfano, unaweza ukasoma Qur'ani ukakuta maneno yanasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya uovu ni uovu tu. Wewe utatafsiri kwamba maadamu wanatenda uovu na Allah atawatendea uovu. Tafsiri yake kwa Kiswahili inakuja kama hivi: mtu anaweza akakasirishwa na tendo alilofanyiwa na mwenzake. Kwa vipi? Kanichukulia mke wangu kwa mfano, hasira zitamjia, basi akisema fajazau sayyi'atun sayyi'atun mithlu, fajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ovu ni ovu vile vile. Kwa hiyo na mimi nitamchukulia wake. Nyote mtakuwa mmezini, mnakuwa mnakosa sawa sawa na mnastahiki adhabu sawa sawa. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo ingawaje maneno yanalingana, lakini yana maana tofauti. Sio hiyo maana yake kwamba malipo ya uovu ni uovu, ina maana akikutendea uovu na wewe umlipe uovu, nyote mnakuwa waovu. Wanafanya istihzai na Allah anafanya istihzai, itakuwa na maana kwamba istihzai ni halali. Kwa hiyo wao wakifanya wanafanyiwa istihzai, hili ni jambo ovu, wanakemewa wao kutenda ovu, lakini maana yake matokeo ya uovu ule watalipwa. Kwa hiyo aliposema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kama ilivyo katika aya ya 40 ya Suratu Shura, maana yake Mwenyezi Mungu watu wote waliomfanyia uovu anaufahamu uovu uliofanywa, atawalipa malipo yanayostahiki yaliyokuwa sawa kwa hadhi na thamani ya uovu waliofanya. Wa mithlu, na mfano mwingine, faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. Unaweza ukaikuta aya kama ilivyo katika sura ya pili, sura hii Suratul Baqara aya 194, kwamba atakayekufanyieni jeuri na kukuchupieni mipaka kwa dhulma, mfanyieni jeuri na mumchupie mipaka. Ukitafsiri hivyo umekosea, kwa sababu kauli ya kwanza ni jambo ovu, ni baya. Kauli ya pili haikuruhusu na wewe ufanye jambo ovu na baya. Maana yake atakayefanya uovu basi na nyinyi dhibitini uovu waliokufanyieni. Sasa namna ya kudhibiti uovu nyinyi mmefahamishwa, sio kama wao wanavyofanya na nyinyi mfanye vile vile. Wao wakifanya ujinga, nyinyi mmefundishwa namna zote za kujibu ujinga kwa ustaarabu. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanahitaji mtu awe anayafahamu. Falula au falawalu, tamshi la kwanza ukikuta pea au jozi kama hii, falawalu, tamshi la kwanza, dhulmun, hii ni dhuluma, na Mwenyezi Mungu hapendi dhulma na hawapendi wenye kudhulumu. Wathani, na hili tamshi la pili, adlun, ni uadilifu, jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaamrisha uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i walmunkari walbaghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Allah ameamrisha uadilifu, ihsani, watu kuunga nasabu zao, kufanya mapenzi na wakafanya mambo kwa mashirikiano kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu. Hayo matatu kaamrisha. Na Allah amekataza machafu na uovu wa itikadi na matendo, na akakataza masala ya dhulma na watu kuchupiana mipaka. Yamekatazwa masala hayo. Kwa hiyo ukikuta pea au jozi za maneno zenye maneno yenye kushabihiana kama hivi, ujue la kwanza linakuwa ni kosa na la pili linatakiwa kosa hilo lirekebishwe kwa uadilifu. Wapi utapata uadilifu? Ufanye hivyo unavyofanya kama ulivyoagizwa na Qur'ani au mwongozo wa mtume wako. Na yote masala yanayotendeka vielelezo vyake vimo katika mwongozo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo ya istihzai yao. Wayamuduhum fi tughyanihim ya'mahun, na anawapururia tu kwa sasa, anawapa muda tu mrefu wa kuishi kama alivyoahidi. Maana kama mtu kapangiwa aishi miaka 80, haitokatishwa njiani kwa sababu wanakufuru sana au wanafanya dhambi sana. Kama kaamua kuwa mzinifu, atazini tu miaka yake yote 80 mpaka akashakuwa mzee, madam pesa anazo na yeye kafiri au mnafiki, atafanya tu jambo lake alilolizoea. Muda wote aliyopangiwa aishi ataishi na atafanya lile ambalo mwenyewe kaamua kufanya. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ananakili kila kitu na atakuja kulipa moja moja. Kama alivyofanya mtu ndivyo atakavyolipwa kwa mujibu wa vitendo vyake. Kama tadinu tudanu, kama unavyokopesha ndivyo utakavyolipwa. Wa kama tazra'u tahsad, na kama unavyolima ndivyo utakavyovuna. Ukilima mahindi utavuna mahindi, ukilima ngano utavuna ngano, ukilima mpunga utavuna mpunga. Hutalima mpunga kwa kutegemea uje uvune karafuu. Kwa hiyo Allah atawalipa tu matokeo ya istihzai yao. Wayamuduhum, na anawapa muda, anawapuruzia maisha. Fi tughyanihim, kwenye upotevu wao. Wanaishi kwenye muongozo batili, sio wa dini, hajauridhia Mwenyezi Mungu, lakini wanaona huko huko mambo yao yananyooka, wanahisi kama Mungu na hilo pia wanalolifanya na kulisimamia kalikubali. Kwa hiyo anawapa tu muda, wanaendelea kuishi, mambo yao wanaona yananyooka. Yamahuna, wanaogelea kwenye mambo waliojichagulia wenyewe, si muongozo wa Mungu. Hawana thawabu kwenye amali zao wanazofanya nje ya dini, lakini wenyewe wanajiona wako sawasawa na wataishi hivyo mpaka muda wao wa kuishi umalizike. Yani wayaziduhum, Mwenyezi Mungu huwazidishia watu hawa bitariqi limhali, kwa njia ya kuwapuruzia, kuwaacha free kwenye mambo yao. Wanaozini wanazini, wanaolewa wanalewa, wanaongoza kwa mwongozo usio wa dini wanaongoza, na wanaongozwa wameridhia, wanaongozwa kusikofaa, lakini wenyewe wameridhia. Hiyo yote ni imhalu, Mungu anawapururia tu. Cha maana kipo walichopewa, lakini wamekikataa, hawakuridhika nacho wenyewe. Yapo ya kufanya wao wakalipwa thawabu, lakini hawaamini thawabu. Yako yamenadiwa kuwa wakiyafanya watapata dhambi, lakini hawaelewi nini dhambi, wanafanya tu. Kwa hiyo Allah anasema yaziduhum, anawazidishia watu wanafiki wasiopenda kufanya ya kuwapatisha thawabu na wanaoyafanya ya kuwapatisha dhambi. Bitariqi limhali, anawapa muda kwa njia ya kuwapuruzia, anawazidishia kwa njia ya kuwapuruzia, watarki, na kuwaacha kama walivyo kwenye mambo yao. Tena sio kwamba mpaka uletewe mtume akwambie mtume huyu communism haifai, Mungu hajaidhinisha, capitalism haifai, Mungu hajaidhinisha. Wewe ushapewa uongofu huu, njia ya sawa ni hii ya kukupeleka peponi, tena vinginevyo unavyojichagulia vyako wewe mwenyewe. Sio lazima mpaka uletewe kitabu mkononi mwako uambiwe hili kosa Mungu hataki, na hata ukiletewa pengine utakataa, useme si kweli, kitu bora cha maana ni hiki nilicho nacho mimi. Kwa hiyo Allah anakuachia kama ulivyo wewe na hilo lako ulilolipenda na matendo yako na kazi zako unazofanya, utafanya wewe mpaka muda wako uliopangiwa kuishi hapa unamalizika. Hapana anaishi milele. Kwa hiyo yaziduhum, anawazidishia Mwenyezi Mungu bitariqi limhali watarki, kwa njia ya kuwapuruzia na kuwaacha kwenye mambo yao, Fi dalalihim, kwenye miongozo yao ya upotofu. Wakati wa uongofu upo hawakuutaka, wanatumia miongozo mingine ya upotofu, anawaacha. Wa kufrihim, na kwenye ukafiri wao waliopangiwa wakaamrishwa na wakakatazwa, hawayatendei kazi, wanabuni yao mengine mapya, Mungu anawaacha vile vile. Yatakhabatuna wa yataraddaduna hiyara, wanakuwa wao wanaogelea kwenye mambo yao, wanayaimarisha, hali ya kuwa wanataradadi bila ya mwelekeo, bila ya mpango. Leo turekebishe sharia hii, wanarekebisha. Inabidi tuutunge mswada mpya, wanatunga. Basi tufanye hivi, maana mambo yanaharibika, ajali zimekuwa nyingi, lazima tubuni njia, wanabuni. Mradi muongozo upo wamepewa wa maisha, una kila kitu. Wasiporidhika na huu, wataachwa kwenye yao walioridhika nayo, mpaka kila mmoja muda wake aliopangiwa umalizike. Kwa hiyo anakwisha mtu muda wake wa kuishi, anazikwa na wenziwe kwa mila yao, kwa heshima zote za chama na serikali, ushahidi kamili kwamba huyu alikuwa sio wa Mungu, ni wetu sisi, na atafufuliwa ayakute aliyoyafanya, alipwe utumishi wake wote, na alafu kama ni mazuri aliyoyafanya ataona mwenyewe, na kama ni mabaya sio aliyoamrisha Mungu pia ataona mwenyewe. Lakini dini hakukubaliana nayo, na akienda kwenye la dini anakwendea yake, sio dini. Moyoni mwake mlikuwa hamna ikhlasi kwa yote aliyoyafanya, na imani ya dini kwa moyoni mwake ilikuwa sio nzuri. Allah anajua kwamba huyu alikuwa anafanya khadaa, ni mcheza shere, anafanya istihzai. Kwa hiyo kampa muda na akamwacha huru afanye hayo anayoyataka, lakini siku ya hisabu na malipo atapewa matokeo ya yale aliyojichagulia akayapenda, na akatumia muda wote alioletewa duniani kufanya mambo nje ya msimamo wa dini, wa mambo ambayo akifanya yanakuwa ni ibada. Kafanya kwa utaratibu ambao mambo yake hayakubaliwi kuwa ni ibada, yote hakuna hata moja linalomwezesha kulipwa thawabu akaenda peponi. Hakuwa mtu wa dini, alikuwa ni mtu wa dunia, na akenda kwa wakubwa wake anathibitisha hivyo. Wa idha laqul ladhina amanu, wakikutana na watu wenye imani ya dini, qalu amanna, huwaambia na sisi wenzenu tumeamini. Wa idha khalau, wanapokaa faragha wenyewe kwa wenyewe tu, ila shayatinihim, wakenda kwa wakubwa wao wasiomfahamu na kuitaka dini, huwa wanajipendekeza. Qalu, wanasema inna maakum, sisi tuko pamoja na nyinyi wazee waheshimiwa. Innama nahnu mustahziun, hakika sisi tukikaa kule huwa tunawafanyia wale jamaa istihzai tu, si kama ndo tunayapenda yale walionayo au tuna uchungu nayo kwamba tuna dhamira ya kuwaunga mkono kwa kuyatekeleza mambo ya dini yao. La yajiduna ila almakhraj minhu sabila, wakikaa kwenye miongozo yao ya batili isiyokuwa ya dini, Mungu huwapa muda na akawaachilia huko. La yajiduna ila almakhraji minhu sabila, hawapati njia ya kutokea kwenye yale walionayo. Kaajiriwa kazi, analipwa mshahara, anatenda na kuthamini kazi yake, hana njia ya kutoka kule akafanya anayoyataka Mungu akalipwa thawabu. Anapenda yeye kutumiwa vibaya na anautumia muda aliopewa rasilimali yake vibaya, na atakuja kulipwa mambo mabaya kama alivyofanya mabaya. La yajiduna, hawatapata watu kama hawa, ila almakhraj minhu, pakutokea kwenye ule upotovu walionao, sabila, na hawapati njia hata moja ya kutokea. Akishaikataa dini, basi wacha afanye mengine anayoyataka. Aitwe mwanasiasa sawa, aitwe askari sawa, aitwe mbunge sawa, aitwe mwakilishi haya, aitwe mtunza mila ya jadi ya kwao ya wazee wake haya, hiari yake. Lakini dini ni kitu mbali na kile anachokifanyia kazi ni kitu kingine. Akiikataa dini atafanya kisichotakiwa na dini. Lianna Allaha, hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yatbau ala qulubihim, huwa anaweka alama maalum, muhuri kwenye nyoyo zao, wa a'ma absarahum, na huweka upofu kwenye macho yao. Nyoyo zao hazizingatii mambo ya kheri, macho yao hayaoni mambo mazuri, masikio yao hayasikilizi mambo mema. Kwa hiyo wao wapo tu, fala yubsiruna rushda, hawaoni uongofu. Hata ukitembezwa mbele ya macho yao uongofu hawautambui kuwa ni uongofu.
Wala yahtaduna sabila, wala hawaongoki kwa kupita njia ya sawasawa ambayo mambo yao wakiyafanya kwenye njia hiyo Mungu atayatambua awalipe thawabu. Hawataki thawabu ya Mungu, mipango yao inawatosha wenyewe. Watu ambao dini na wao hawaelewani wanaitwa wanafiki. Ukimpima kwa vigezo vya dini unamuona hajakaa sawasawa kwenye dini. Ukimpima kwa vigezo vya ukafiri unaona hastahiki kuitwa kafiri, lakini haeleweki ana msimamo gani. Hao ndio watu ambao wanazungumzwa. Ulaika, watu hawa, alladhina ni watu ambao ishtarau dalalata bilhuda, wamenunua upotovu kwa uongofu. Ulaika, watu hawa, alladhina ni watu ambao ishtarau dalalata, wamenunua upotofu, bilhuda, kwa uongofu. Yani maana yake istabdalu lkufra, wamefanya mabadiliko makubwa ya kubadilisha ukafiri bil imani, kwa imani. Imani ndo mali yao waliorithishwa yao wenyewe, imani, kitu ambacho wakishikamana nacho hichi wanafuzu duniani na akhira, wamepewa imani. Lakini walipoipima na kuitathmini imani wakaiona si jambo lenye kuwafaa, wakaona kwa sababu haitufai imani hii tuibadilishe. Istabdalu, wamebadilisha alkufra, kudai kutaka ukafiri, bil imani, kwa ile imani waliopewa. Kwa hiyo wametoa imani yao wakaitupa kwa kutaka makusudi wapewe upotofu. Kwa hiyo kama wamefanya biashara, thamani walionunulia upotovu walionao ni ile imani waliopewa, ambayo ni kitu mali adhim, ingeliwafanya wao wawe waheshimiwa hapa duniani na mpaka kwa Mungu wanakokwenda. Lakini imani walipoitathmini wakasema imani hii ya tauhidi kwamba tufanye mambo kama anavyotaka huyo Mungu, hii itakuwa haina maslahi na sisi, inatunyima raha ya dunia. Akaielekea dunia, akaitizama na raha zake, akaona mimi bora nipate dunia. Kwa hiyo ile imani yake ya dini yote akaitupilia mbali, haifanyi kazi mahala popote. Akiingia msikitini hafanyi akheri, moyoni mwake itikadi yake sio nzuri, anayoyafanya ni mambo ya kujionyesha, hayastahiki kukubaliwa. Mungu hawakubaliani. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao ishtarau dalalata bilhuda wadafau thamanaha, wakatoa ile thamani yake. Thamani waliokuwa nayo alhuda ni uongofu. Si wameletewa uongofu, wakaletewa mtume, mtume kapewa kitabu kina muongozo kwa maslahi yao ya duniani na akhera. Lakini kasomeshwa na wazee wake chuoni, anajua dini. Kilichomponza kaajiriwa na akaipenda ajira yake, akatumwa na wanadamu wenziwe, akawafanyia kazi. Basi kazi yake akaiona muhimu zaidi kuliko yote aliyoyazungumza huyo Mungu na mtume wake. Kwa hiyo yeye akaona imani yake aitupilie mbali, apembejee dunia yake na mapenzi ya wanadamu, apendwe na watu, hata kama Mungu atamchukia, hata kama mtume hatakuwa hamkubali, lakini yeye akishanyookewa na dunia yake, mshahara mzuri akipata, watu wakamsifu sana kwenye vyombo vya habari, akawekwa kwenye buku la rekodi za kumbukumbu za watu maarufu duniani, haya kwake yanamtosha kabisa. Dunia yake ikinyooka, anaona ndiyo suluhisho la kila kitu. Kumbe akishaondoka tu duniani, yeye anapambana na ghadhabu za Rahmani. Istabdalu lkufra bil imani, wamebadilisha ukafiri kwa imani waliokuwa nayo. Wa akhadhu dalalata wa dafau thamanaha alhuda, wakakubali kuchukua upotovu na wakatoa thamani yake huo upotovu walionunua ambao ni uongofu waliopewa. Fama rabihat tijaratuhum, kwa hivyo biashara yao hii mbaya haikuwa na faida. Fama rabihat tijaratuhum, haikutia faida biashara yao hii mbaya. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa ni waongofu kwa huo uongozi waliokuwa nao. Sema tuna uongozi bora, tuna sera madhubuti, tuchagueni, tuna hichi tuna hichi. Upuuzi mtupu wakati mkiidhalilisha dini. Mungu ana muongozo wake katoa, na nyinyi mnatunga yenu kwa sababu ya vipaji vya kimaumbile mlivyopewa. Kisa mna akili ndo basi muwe huru kujitungia mambo wenyewe. Haya mlioamrishwa hayafai.
Hii linakuwa ni kosa, na kosa hili gharama yake ni mtu kupata adhabu ya kudumu. Kwa hiyo biashara waliofanya haikuwa na faida hata kidogo. Fama rabihat tijaratuhum, ay ma rabihat safaqatuhum fi hadhihi almuawadhati walbai'i, haikutia faida biashara yao hii katika mabadiliko haya walioyafanya na biashara walioibuni. Kama biashara yenyewe ni kudhalilisha dini kwa kutaka dunia, hii ni biashara ambayo haina faida hata kidogo, ila hasara yake ni kubwa. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa waongofu kwa miongozo waliotumia walipoukataa mwongozo waliopewa kutoka kwa Mola wao. Hawahesabiwi kuwa ni waongofu, hawaambiwi kuwa wana uongozi bora ikiwa dini haitumiwi na watu wanatumia miongozo mingine. Kwa hiyo watu Madina walijua Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walijua kwamba Mwenyezi Mungu anastahili aabudiwe peke yake, lakini natija ya duniani ilikuwa na umuhimu zaidi kwao. Wakamsaliti mtume na wakaisaliti na dunia na dini yake, wakawa wanashirikiana na watu makafiri wenye kutaka kuimarisha dunia yao ili na wao wapate sehemu katika hiyo dunia. Wama kanu muhtadin, walipoikataa dini na kiongozi wa dini wakamsaliti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwongozo waliokuwa wameuchagua na kuupenda haukuwa mwongozo, hawakuongoka. Ai wama kanu rashidin, hawakuwa waongofu kwa mwongozo waliouchagua. Ma kanu rashidin, hawakuwa ni waongofu fi saniihim dhalika, kwa kitendo chao hicho cha kufanya istihzai, wakaisaliti dini na watu wa dini kwa ajili ya kutafuta ridhaa za watu wa dunia. Liannahum, kwa sababu watu hawa khasiru saadata daraini, wenyewe waliona wamepata, lakini kumbe badala ya kupata khasiru, wamekula hasara saadata daraini, na mafanikio ya nyumba zote mbili, dunia hawakuipata na akhira wameikosa vile vile. Wanafiki wakikutana na waumini wa kweli kwenye sehemu zao, qalu amanna, na wao husema tumeamini na sisi vile vile. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapotoka hapo wenyewe tu wakenda kwa viongozi na wakubwa wao, qalu, husema maneno mengine, inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi wazee. Innama nahnu mustahziun, sisi wale tunawafanyia kejeli tu, istihzai tu, hatuko pamoja nao kwa kweli. Allahu yastahziu bihim, Allah naye anawafanyia istihzai kwa kuja kuwalipa matokeo ya istihzai yao. Wayamuduhum, na anawapuruzia kwa kuwaacha na kuwabakisha salama, wako free kwenye hayo mabaya wanayoyafanya mpaka muda aliyowapangia utimie. Anawapuruzia tu hivi hivi, wenyewe wanajiona wamepata, lakini kuna siku ya matokeo mbele yao itakuja, wataona matokeo ya kazi yao mbaya. Yamuduhum, anawapuruzia Allah fi tughyanihim, kwenye miongozo yao ya upotovu inayopingana na huu uongofu waliopewa, ya mahun, wanajiimarisha huko wenyewe kwa wasa, wanaogelea kwenye upotovu wao. Kila siku wanajipanga upya tu kuimarisha mambo ambayo hajayaridhia Allah, na kila siku wanajiimarisha tu kwa kupingana na yale aliyoyaamrisha Allah, lakini wao wanajifanya hawakuhusika na mwongozo wa Mungu, kwa sababu na wao wenyewe wana akili kuliko huyo Mungu, wamepanga mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo Allah anawaachia wenyewe salama usalimini, wanajipanga vizuri kila mwaka, lakini kila mmoja wakati wake ukifika anaondoka. Mipango ipo na watatokea tu wasimamiaji, wanazaliwa kila siku, lakini Allah na yeye kapanga kama wao wanavyopanga. Kwa hiyo anawapuruzia watu wabaya kwenye batili zao, wanaogelea wenyewe, wanajiona ni sawa wanayoyafanya. Ulaika, watu hao ambao Mungu kawapa dini wakaikataa dini, alladhina, ni watu ambao ishtarau dalalata bilhuda, wamenunua upotovu, thamani waliotumia ni ule uongofu waliopewa. Fama rabihat tijaratuhum, biashara yao hii haikuwa na faida, hamna faida hata kidogo. Wama kanu muhtadin, wala miongozo yao waliotumia haikuwa miongozo kweli, hawakuongoka.
Wametumia miongozo potofu, imewapeleka kwenye hasara ya milele ya kudumu. Thumma daraba taala, halafu baada ya hapo akatupigia Mwenyezi Mungu mtukufu mathalaini, mifano miwili. Wadaha fihima, amefafanua na kuweka wazi Allah katika mifano hii miwili, khasaratihim, hasara yao watu hawa, alfadiha, ambayo haitegemewi huwa kuna kipengele cha kuwakomboa kutokana na hasara hiyo. Ni hasara ambayo inawapelekea kwenye total failure, wanafeli moja kwa moja hapa na wanakokwenda. Kuna hasara zingine watu hukaa wakapanga na kutathmini sababu hasa za kupata hasara mimi ni zipi, anagundua sababu. Kwa hiyo anafanya maarifa mpaka akomboke kutokana na hasara aliyoipata. Kwa hiyo anaanza tena upya, anapanga vizuri asset zake, anafanya biashara mpaka anaziba pengo la mwanya alioupata kwa hasara ya nyuma. Watu hufanya biashara wakafilisika, alafu wakakopa mtaji, wakaanza tena upya, wakatumia maarifa mapya, wakakomboka, wakarejesha madeni na mradi wao ukatononoka, wakapata na faida nyingine. Lakini hasara wanayoipata watu walioishi nje ya utaratibu wa dini ni hasara ambayo haitegemewi kwamba pana kipengele wanaweza wakakitumia wakakomboka kutokana na maafa ya hasara hii angalau siku moja. Leo anakuwa ni mtu mwenye hadhi duniani, ana pesa nyingi, mtu maarufu, anapendwa sana, analewa kwa alionayo mpaka anajisahau kujitayarisha na akhera yake. Lakini ana muda maalumu tu usioeleweka wa kuishi hapa. Inatokezea kwamba muda wake umekwisha, anakufa na yale yanayomfaa anakokwenda hajayatenda bado. Kwa hiyo moja kwa moja kafa vibaya. Hasara anayoipata hapa ni kwamba inamugharimu kwenda kuishi motoni milele bila ya kutoka. Alikuwa anaonekana kwa kuzaliwa Muislamu, jina lake zuri, chuoni kasoma, akipata nafasi za kutoa nasaha kwenye nyanja zake, basi anatumia na aya mbili tatu hadithi, anawaambia watu tujitahidini kuwalea watoto wetu kidini, maana siku hizi kuna mmomonyoko wa maadili, hasa hasa mashehe, suala la ukimwi lizungumzieni sana, kwa sababu nyinyi ndio mko karibu na jamii. Haeleweki. Huyu huyu wakikaa mashehe wakalitathmini suala wakalifanyia kazi, anageuka siku nyingine asema lo, yule mlomoa limekiuka utaratibu wa nchi, maana sisi tuna taratibu zetu bwana. Taratibu zenu zipi? Kwa hiyo yeye haeleweki, undefined. Kwenye dini hayuko, kwenye ukafiri hataki kukaa na hataki kukubali watu wa dini waitendee kazi dini yao kama inavyotaka. Sasa Allah kafafanua, katoa mifano yenye kufafanua hasara iliyokuwa haina kipengele cha kuwatoa hawa watu hasarani kwenye mifano miwili. Katoa hapa Allah subhanahu wa ta'ala mifano miwili, almathalaini, mifano miwili. Wadaha fihima, ameweka wazi na kufafanua Allah katika mifano hii miwili, khasaratihim, hasara ya watu wanafiki, alfadiha, ambayo hii inawapelekea kwenye kuharibikiwa kwa kudumu, hawawezi tena kusawazisha kasoro hiyo. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, mathaluhum, mfano wa watu hawa wasiothamini dini, kamathali alladhi, ni kama mfano wa mtu yoyote ambaye istauqada naran, kawasha moto mahala kizani. Kwa zama za zamani watu wanasafiri safari za majangwani, na usafiri wenyewe duni, hauchukui mtu usafiri huo muda mfupi kufika anakokwenda. Anasafiri kipando chake mnyama, anafika pahala kachoka yeye na mnyama wake, anapumzika. Sasa pale kiza, usiku wa kiza, hauna mwezi, hauna chochote, basi hujikokea moto akajistiri na baridi za jangwani, na pia akapata nuru ya kuonea. Kwa hiyo ukachukuliwa mfano kwa mazingira ya watu hawa kwamba ni kama mtu ambaye kakoka moto, anauhitaji ule moto kwa faida kadhaa wa kadhaa. Hata Musa aliposafiri kutoka Madiana kurudi kwake Misri, kawaambia watu wake njiani usiku, kaeni hapa, inni anastu nara, nimeona moto, la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, nikifika kule nitakuja hapa na kijinga na sisi tupate moto utusaidie, au kule nitapata mwongozo, mtu atakayenielekeza.
Kwa hiyo moto ni muhimu na kazi zake. Kwa hiyo mfano wa mtu mnafiki ni sawa na mtu ambaye kakoka moto kwa haja maalum. Yani mathaluhum, mfano wa watu hawa, fi nifaqihim, kwenye unafiki wao, wa fi halihim, na kwenye hali yao, alajiba, ya kustaajabisha. Maana watu wanastaajabisha, mtu anasifiwa anaitwa profesa, doktor, lakini hana maana pesa mbili. Hata unadhifu wake mwenyewe unamshinda, kwa sababu ndo kila kitu yeye kakataa kufata cha dini, basi anafata cha wazungu tu, mpaka akenda haja kubwa na ndogo ananawa kwa karatasi imetosha, maana ndo kishakuwa na yeye mzungu. Basi kula yeye anakula kwa mkono wa shoto tu, anakamata uma kwa mkono wa shoto na kisu mkono wa kulia, maana ndo wanavyokula wazungu. Lakini kazaliwa kwao, kasomeshwa dini, kalelewa vizuri, lakini kaona dini haina maslahi kwake, mfumo mwingine kapata mzuri zaidi kuliko dini. Kwa hiyo ni mtu mwenye kushangaza sana, anastaajabisha kweli kweli. Mathaluhum mithaluhum fi nifaqihim, mfano wao watu hawa kwenye unafiki wao wasiokuwa na msimamo thabiti kwenye kuipa dini yao haki, wa halihim, na kwenye hali yao alajiba, yenye kustaajabisha, fihi alajibatu fihi, ni hali yenye kustaajabisha hali walionayo. Kwa hali shakhsin, ni kama hali ya mtu au kada nara, amewasha moto mtu huyu, liyastadfiu biha wayastadhiu biha, pakoka moto ili autumie kwa kumsaidia kumpunguzia baridi, na pia kaukoka moto ule umsaidie kwa kumpa yeye mwanga aweze kuona. Katumia kawasha moto kwa mahitaji yake yote aliyohitajia. Kama anapika atapika, anataka aonee ataonea, baridi imekuwa nyingi atapata joto. Lakini mtu huyu aliyekoka moto, faman qadat hata atfaat watarakathu fi dhalami, hakufikia kuvuna yale aliyoyataka. Kama kupika hakuwahi kupika, kama ni kuona hakuwahi kuona alichotaka kuona, kama ni joto bado baridi iko na moto umezimika. Mtu mnafiki mfano wake ni kama mtu ambaye kakoka moto, ana haja nao sana, lakini haukumchukua muda mrefu ule moto aliokoka mpaka kumkidhia haja yake, ila ulizimika na ukamwacha gizani, hana nuru, na ukamwacha haja zake zote alizokusudia hazikutimia. Damasa fi dhalamin damisin, umemwacha katika giza totoro, wa khaufin shadidin, na akabakia na hofu kubwa, kwa sababu alipoutaka aonee aweze kuona mazingira alipo, wasije kuja wadudu karibu naye, pengine anataka ajinyoshe kulala hapo, lakini madam moto hapana, hapana nuru, usiku, mahala baridi, yeye atabakia na hofu, sijui hapa, sijui hapa tupita nyoka au wadudu wenye shari wowote. Kwa hiyo atakuwa ana hofu na haja alizotaka hazikutimia. Falamma adaat ma haulahu, mfano wa mtu huyu aliyekoka moto kwa haja yake, moto uliwaka, lakini baada ya kuwaka, falamma adaat, ulipoanza ule moto kumurika, kutoa nuru, ma haulahu, vitu vilivyopo pembezoni mwa huo moto alipo mwenyewe mwenye moto, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu aliuondoa ule mwangaza wao, nuru yao ikatoweka. Waliwasha moto kwa matumaini, lakini kabla matumaini yao kupata kutimia, moto ukazimika. Ai falamma anarati almakana, moto waliouwasha ulipoanza kutia nuru na kuangaza pale mahala, alladhi haulahu, palipo jirani na alipohuyu muwashaji wa moto na moto wake, faabsara, akaweza kuona kwa kutumia moto ule, wa amina, na akaweza kuwa na matumaini na amani, wastanasa, akaliwazika bitilka nar, kwa moto ule. Lakini hatimaye istanasa, aliliwazika bitilka nari almushia, kwa ule moto ambao ulikuwa ameuwasha na ukawaka, almudhia, ukawa umetoa nuru. Baada ya kuwaka kwa muda mdogo tu, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akauzima ule moto na akawaondolea ile nuru yao, ule mwangaza waliokuwa wanatumaini wanautegemea ukaondoka. Ai atfaaha Allahu bilkulliya, Mwenyezi Mungu aliuzima wote kwa ujumla, hawana tena sababu ya kuupatia moto mwingine. Kwa hivyo fatalashat nar, Wa udima nur, moto ukatoweka na mwangaza ukakosekanwa. Kutokana na muda, inshallah tutaishia hapa na tutakuja kuendelea na aya inayofuata katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu.